Fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji ni mjinga anaweza kuwa na kiu. Tanzania ndio hiyo. Katikati ya utajiri wajinga ni maskini. Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Mwalimu Nyerere alichukua nchi hii kutoka kwa wazungu. Alikuta vitu baadhi wamejenga wazungu, Mwalimu akaweka miundombinu ya kufanya nchi hii iendelee. Uongo kweli? Mwalimu alijenga viwanda, nasema uongo? Na hapa kwenu kulikuwa na kiwanda, si kulikuwa na viwanda vitatu. Cha nini na nini? MMT cha chuma, si ndio? Kingine PCM cha nini? Cha simenti. Kingine kilikuwa kinatengeneza nini? Mbao. Haya, hapo tunazungumza kuhusu Mang'ula hapa kwamba kulikuwa na kiwanda cha chuma, kulikuwa na kiwanda cha simenti, kulikuwa na kiwanda cha nini? Cha mbao. Nitaeleza. Ukienda Arusha kulikuwa na kiwanda kinaitwa General Tyres cha matairi ya magari, na Morogoro kulikuwa na kingine. Kulikuwa na kiwanda cha Philips cha redio. Kulikuwa na viwanda vinatengeneza betri za simu zinaitwa National. Si mnazifahamu? Zilikuwa za rangi ya kijani na nyingine za blue. Kulikuwa na viwanda ZZK Mbeya, ilikuwa kinatengeneza nini? Vifaa vya kilimo, zana za kilimo Mbeya. Uongo kweli? Na leo kama kiwanda kile kingeendelezwa, leo ina maana tungekuwa tunatengeneza power tillers hapa Tanzania za kwetu na trekta za kwetu. Sema uongo? Kilikuwa kinatengeneza majembe, wakati kiwanda chetu kinatengeneza majembe, hizo nchi tunazoagiza matrekta na zenyewe tulikuwa kwenye level moja na zenyewe zinatengeneza majembe kama sisi. Tulikuwa na viwanda vya nguo, Dar Textile Industry, tengeneza kanga, tengeneza nguo. Tulikuwa na viwanda vinaitwa Mwatex Mwanza, tulikuwa na Mutex, kulikuwa na Sungura Textile. Ilikuwa wapi? Dar es Salaam. Morogoro tulikuwa na viwanda vya mbolea. Uongo kweli? Tulikuwa na viwanda vingi. Tanga kulikuwa na viwanda vinatengeneza sabuni ya Foma, mpaka viberiti. Tulikuwa na viwanda vyetu Kibo Matches vinatengeneza viberiti. Leo kiberiti kinachotumika hapa kwenu kinatoka Kenya. Mnaelewa maana yake nyinyi? Pengine hamuelewi. Sikiliza niwaeleweshe. Iko hivi. Hiyo mlikuwa na kiwanda cha simenti hapa. Uongo kweli? Kilikuwa kinaajiri watu. Uongo kweli? Na kiwandani peke yake ndiko anakoweza kuajiriwa mtu mwenye elimu na yule asiyekuwa na elimu kabisa. Kiwandani anaajiriwa engineer, kiwandani anakuwepo mhasibu, kiwandani anakuwepo mtu wa human resource, kiwandani anakuwepo mtu wa elimu ya kati technician, kiwandani anakuwepo mama ntilie anayewauzia wale chakula, kiwandani anakuwepo mbeba mizigo anayepakia kwenye roli, kiwandani anakuwepo dereva wa roli. Kwa kiwanda pekee ndicho kinachoajiri mtu mwenye elimu ya juu na yule asiyekuwa na elimu kabisa. Sasa kama nyie mlikuwa na kiwanda cha chuma hapo, kilikuwa kinatengeneza nondo, uongo kweli? Na chuma, uongo kweli? Na chuma tunacho hapo Rudewa, kile hapo Mchuchuma Liganga hapo tuna chuma na makaa ya mawe ya kuyeyusha na mchanga wa kusafirishia, Mungu alituwekea hapo. Sasa kile kiwanda kilikuwa kinaajiri mtoto wako. Leo kingekuwepo kingeajiri mtoto wako wewe. Mtu angenunua nondo Tarime, pesa ije Mwaya Mang'ula kiwandani, kwa sababu nondo imeagizwa kutoka kwenye kiwanda. Kwa hiyo tukinunua pesa inakuja Mwaya, inaajiri mtoto wako. Mtoto wako akilipwa mshahara anajenga nyumba, anamlipa huyu fundi. Huyu fundi akipata pesa ananunua mboga kwa huyu mama anayeuza mboga. Huyu mama anamwagiza yule bodaboda amletee mboga. Yule bodaboda ananunua mafuta kwenye mtu mwenye kituo cha mafuta. Yule anaajiri mlinzi. Mlinzi ananunua nguo kwa yule anayeuza nguo. Yule ananunua Mzunguko wa fedha wa Mwaya. Mtu wa Mwaya akitaka kununua nondo au simenti, pesa inatoka hapa inakwenda China kuagiza nondo. Umetoa ajira ndani ya nchi yako, umeipeleka nje ya nchi. Kuna akili hapo? Na wauliza watu wa Mwaya, kuna akili hapo? Nyie mnaojiita CCM wa Mwaya, haya maneno tunayosema ni mabaya? Kwamba tunasema ni serikali lenu la hovyo linaua ajira za Watanzania, linaua maisha ya watu. Tumekosea nini kusema haya? Shehe, tumekosea nini? Kuna kosa hapo? Fikiria hivi. Mwalimu Nyerere alijenga kiwanda cha General Tyres. Kilikuwa kinatengeneza, mimi nimekuwa babangu ananunua tairi za magari, babangu alikuwa na Land Rover, tairi za General Tyres. Leo nchi hii tuna bodaboda kila kitongoji, bongo kweli? Kwa mamilioni, mamilioni ya bodaboda. Kienda kwetu kitongojini kwetu bodaboda maelfu, hapa Mwaya maelfu, kila sehemu maelfu. Hatuna hata kiwanda cha kutengeneza tairi. Achilia mbali hiyo bodaboda, tairi ya bodaboda. Tairi kisha Mang'ura Mwaya hapa, pesa inatoka hapa inakwenda China kuagiza tairi. Watoto wenu hawana ajira. Kuna uongozi hapa? Sasa utatengenezaje ajira kama wewe kile unachokipata unakitoa ndani ya nchi yako unaenda kuagiza kitu nje? Utakuwaje na uchumi? Sijui kama mnaelewa. Hivi mnaelewa ninachokisema? Yaani sikiliza, hii si milima ya Udzungwa. CTFS wanalinda hii misitu. Misitu inatoka hapa, magogo yanakwenda China. Wachina wanatengeneza toothpick, njiti za kutolea nyama kwenye meno, inakuja kuuzwa kwenye kibanda Mang'ura Mwaya. Misitu imetoka. Tuna serikali hapo? Alafu wanakuambia kuwa na imani nao. Miaka 63 wanakuja hapa na nyie kama mazuzu. Sasa kumekucha jioni, wanakuambia kumekucha jioni. Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe unaona hiyo ni gari, alafu mimi nakwambia hiyo ni pikipiki, na wewe una akili timamu unaona hiyo ni gari, ukikubaliana na mimi nakudharau. Hiyo CCM inawadharau. Ndio maana kila mwaka itakuja waambie tuchague tutafanya hivi, hawafanyi. Mwaka mwingine anakuja, hii barabara isingekuwa hisani ya watu wa Marekani bado ingekuwa na mashimo. Uongo kweli? Nchi ya tatu kwa dhahabu nyingi duniani. Watu wetu wanateseka, watu wetu wanakufa, maisha ni Morogoro ina watu milioni 3, eti kuna migogoro ya ardhi. Uholanzi yenye watu milioni 14 na square kilomita 41,000 haina migogoro ya ardhi. Watu milioni 3 wana migogoro ya ardhi. Kwa nini? Serikali haiwezi kupanga kwamba hapa ni kilimo, hapa watu wakae, hapa watu wafugie. Hiyo ni serikali hiyo ambayo haiwezi kupanga hata watu wake. Yaani wewe una mwanamke hawezi hata kupanga nguo kwenye begi. Huyo mwanamke huyo. Hivi mnanielewa nyie? Tuko kwenye matatizo kwa sababu ya uongozi. Shehe wangu, tuna matatizo kwenye nchi hii kwa sababu ya uongozi. Mwalimu Nyerere alisema hivi, ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ardhi yenye dhahabu, ardhi yenye makaa ya mawe, ardhi yenye chuma, ardhi yenye misitu, ardhi yenye maji. Ardhi tunayo. Inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, nini tunachokosa? Siasa safi na uongozi bora. Nchi hii kuna siasa chafu.